Katika habari zetu hivi leo basi tunaanza na taarifa inayosema kuwa pamoja na makubaliano ya nchi 54 yaliyofanywa na soko huru barani Afrika huko Niger Jumapili kuleta matumaini makubwa kwa wafanyabiashara, udhaifu wa miundombinu umetajwa kama kitu kitakachofanya mchakato huo kwenda taratibu sana. Ripoti ya Anne Nzouankeu kutoka Niamey, Niger inasomwa hapa na BMJ Muriithi.
Ilichukua mazungumzo ya miaka kadhaa kabla ya Nigeria kukubali kushiriki katika soko huru la biashara barani Afrika, na hatua ya Rais Muhammadu Buhari siku ya Jumapili ya kutia saini makubaliano hayo imepokelewa kwa hisia mseto. Baada ya miezi mingi ya kutokubaliana kutokana na wasiwasi wa ushindani, ushiriki wa Nigeria umetoa nguvu ya kuundwa kwa eneo kubwa la soko huru duniani kwa mataifa 55 kwa thamani ya dola trilioni 3.4. Pat Utomi ni mwakilishi wa Nigeria katika mazungumzo hayo yaliyofanyika wikendi iliyopita.
So Nigeria stands to profit.
Nigeria inatarajia kupata faida. Nchi nyingine za Afrika nazo zinataka faida kwa ushiriki wa Nigeria. Sio tu kwamba hii itafanya uchumi wa Nigeria kuwa mkubwa, lakini pia nchi nyingine za Afrika kuwa na uchumi mkubwa na imara. Kwa hivyo kwa pamoja, faida za biashara zitapelekea kuinua hadhi ya Waafrika kutoka kwenye umaskini wa hivi leo.
Biashara ndani ya Afrika zinafanya mauzo ya nje kuwa asilimia 17 tu, ambapo kuna vikwazo vya miundo mbinu duni, kodi, urasimu na rushwa. Mkataba huo unalenga kukuza biashara kati ya nchi husika na kupunguza ama kuondoa kabisa vikwazo vingi.
African trade today is conducted on US dollars.
Biashara ndani ya Afrika hivi leo inafanywa kwa dola za Kimarekani, euro ya Ulaya au pesa ya China. Hii inachofanya ni kupunguza matumizi ya sarafu ya tatu katika maelewano ya pamoja ya kibiashara barani Afrika, kwa sababu tunakadiria kuwa hilo linaigharimu Afrika kati ya bilioni 5 mpaka 7 za dola za Kimarekani. Zaidi ya hapo, inapunguza biashara kwa sababu Afrika ina upungufu wa ubadilishaji wa pesa za kigeni.
Wafanya biashara wa Afrika wanataka eneo la soko huru la biashara kuanza kwa haraka ili kuondoa vikwazo na kuweza kuingia kufanya biashara kwa uhuru katika nchi mbalimbali za Afrika.
Hatuelewi kwa nini, kwa mfano, mtu kutoka Niger anayekwenda na bidhaa zake Burkina Faso bado anakumbana na vikwazo huko. Hatuelewi. Ni tatizo kati ya nchi. Tunataka mataifa yatathmini swala hili.
Pamoja na kuzinduliwa kwa soko huru la biashara barani Afrika, kuna kazi kubwa inayotakiwa kufanywa kabla ya mkataba huo kuanza kufanya kazi. Pamoja na nchi zote wanachama wa Umoja wa Afrika kutia saini makubaliano isipokuwa Eritrea, ni nusu tu ya nchi hizo ambazo zimeidhinisha makubaliano hayo. Pamoja na gharama kupunguzwa, wafanyabiashara wa Afrika bado watapambana na vikwazo vingine visivyo vya ushuru ambavyo vitachukua muda kutekelezwa, kama vile rushwa na matatizo ya usafiri katika baadhi ya nchi. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.